Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Mimi niliwahi kuambia kwamba UDA ndani ya Mombasa, ndani ya pwani hakuna tena UDA. Watu wengi wakabisha kwamba kwa nini profesa anazungumza masala, kwa sababu wale waliopata vyeo hawajui walioko chini, na walioko chini ndio wanaopigia debe chama, sio wale waliopata wadhifa. Lakini tunaona wale waliopata wadhifa kwa UDA, tunaposema kwamba UDA hakuna Mombasa, basi wao huja juu. Na haya niliyazungumza mimi kwamba UDA Mombasa hakuna UDA, kwa sababu wale wote waliopata wadhifa mkubwa mkubwa kama SG Hassan Sarai, kina nani, hakuna, hawauzi chama. Wao wako na biashara zao na mambo yao. Ndio nikawaambia Hassan Sarai failure. Sikizeni huyu dada yetu haya ambayo niliyazungumza nyuma.
Umaarufu wa UDA sitawadanganya, hakuna umaarufu wa UDA. UDA ikufa. Hakuna chama cha UDA. Mimi naongea kama presidential coordinator, mimi ndio huwa nasimama na chama cha UDA, na mimi ndio huwa natoa wamama, na mimi ndio huwa na brand yellow. Kama ni Mheshimiwa Hassan Sarai.
Sasa mimi niliwaambia UDA hakuna kitambo, mkaja sikizeni mwingine huyu
Kuna viongozi ambao wamekuwa wameenda wakashikililia mirengo ambayo inaangazia masuala ya ukabila kuliko maendeleo ya wapwani. Ninaongelea Mheshimiwa Mohamed Ali Jicho Pevu. Mheshimiwa Mohamed Ali, wewe umechaguliwa na watu wa Nyali, lakini vile vile wewe ni commissioner katika Public Service Commission.
Mfute basi kama una uwezo,
Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za Wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama.
ungenifuta. Mimi nakwambia dadangu Barayan, aliyeuza chama cha UDA ndani ya Mombasa, ndani ya pwani ni Mheshimiwa Mohamed Ali, sio wewe. Wewe kwa huna si lolote wewe, hata sasa hujiuzi wewe, hata hupati chochote, hata kura 200 hupati tena 227 Fatma Barani, wewe hupati kitu, nyamaza. Aliyeuza UDA ni sisi na kina Mohamed Ali, lakini wewe Fatma Barani, wewe umepata cheo kwa sababu watetea chama, chama hakuna, hamuuzi chama. Wewe watuambia nini Fatma Barani? Wewe na Sarai hakuna kitu mnachokifanya kwa chama cha UDA, mwangalia maslahi yenu na vichuzi wenu ambao wako Mjambere na wapi, lakini hakuna. Mimi nawaambia UDA Mombasa hakuna, imekufa UDA.
Kuna viongozi ambao
UDA imekufa Mombasa, tena imekufa kweli kweli, tena imekufa UDA kweli kweli, ndugu zanguni. Kwa hiyo mimi nawaambia UDA hakuna Mombasa, hakuna UDA. UDA ilikufa 1900. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zanguni, hawa watu wanaojipiga debe kwamba wao UDA ni kina nani? Niambie ni UDA ni kina nani? UDA ni kina nani? Hakuna UDA Mombasa wala wapi, hakuna. Kwa hiyo sisi tunawaambia UDA Mombasa hamna UDA, hamna ukwaju. Kitu chengine ndugu zangu ambacho nataka kuambia mimi ni kwamba nimesikitika sana kuwa naona ndugu zetu wengi wanapata shida ndani ya Mombasa County, lakini tunaona huyu ndugu yetu anasema kwamba yeye ni nani? Yeye ndiye aliyeuza UDA. Kina Fatma Barani, hamkuuza UDA nyinyi. Nyinyi ndio mnadhalilisha UDA ndani ya Mombasa. Lakini ambaye aelewa yuaelewa, ambaye haelewi haelewi. Lakini mimi nakwambia Fatma Barani, wewe kaa nyumbani, hakuna kitu utapata. Hata 2027 hakuna kitu utapata, hakuna kitu utapata. Mimi nawaambia ndugu zangu ni nyote, kama leo ndani ya Mombasa County tunaona barabara hali ziko, ukija KFA imekuwa kama handaki. KFA imekuwa handaki. Barabara nyingi sana zimekuwa mahandaki ndani ya Mombasa County, lakini tunashangaa Mheshimiwa Governor, tunakupongeza kwa kuchagua mawaziri hususan ndugu yetu Ibrahim Babangida na ndugu yetu Goshi Ali. Hapa tunapongeza kwa sababu tulipiga kelele kwamba Talanta Taifa hawajachaguliwa katika kaunti hii ya Mombasa, lakini kidogo umetuweka madonge ya barafu Mheshimiwa Governor. Hususan tunakupongeza baadhi ya mawaziri ambao wamechapa kazi Kama kina Waziri Osman, tunapongeza kwa kazi anayofanya, lakini haitoshi Mheshimiwa Osman kwamba leo masoko yote hayana sura, masoko hayana sura ndani ya Mombasa kwa muda wa miaka mitatu. Mheshimiwa Osman, kwa muda wa miaka mitatu soko gani umefanya kazi renovation? Kwa hiyo lazima ujezatiti kuangalia masoko yetu, miundo misingi, si Changamwe, si Shikadabu, si wapi. Masoko yenyewe toka 1900 mpaka leo. Wewe ukija ni ngonjera tu mheshimiwa. Kwa hiyo hii kazi Mheshimiwa Osman lazima uifanye kwa dhati ya moyo wako na uweke legacy. Lakini kama masuala ya story unazotuambia, oh tutajenga sijui soko Kongowea, tutajenga soko Jomvu. Jomvu masoko njoo Mikindani. Soko ndogo hamna, hata uwezo kama ni soko ndogo utasema watu wanakula migoka. Changamwe, Chani, soko la tukutuku. Sasa vipi waziri? Na pesa ziko ama department yako hakuna pesa? Department ya tourism kwani haina pesa? Kwa nini usiwekeze kila sehemu vitongoji, watalii wakija wanatembezwa wenyeji, unaunda ajira? Lakini fikra hizo hakuna ndugu zanguni. Mimi nawaambia angalieni Mombasa, angalieni KFA. Leo imekuwa kama handaki.
Asubuhi hii barabara huwa iko busy sana.
KFA handaki.
Hapa ni mali ya Kefe. Naona, hebu angalieni, hii ina cause jam, hii inaleta jam kubwa sana hapa, hii barabara huwa
Alafu tuambiwa hii ni wapi? Hii ni Kongo boss.
haiwezi tumika.
Kongo hii, Waziri Dan Manyala.
Angalieni,
Sasa hii ni barabara ya KFA. Na Waziri Osman jana nilikutana naye nikamwambia mimi katika idhaa nyingine kwamba leo kama wale wanauza vyakula hapa KFA hali ndio hii, kwa nini wasipate magonjwa?
na pale ni PhD mahali ya so in case kukitokezea emergency
Kwa hiyo tunawaambia hii ni aibu kwa county government kumwaibisha mheshimiwa governor.
waziri wetu.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Babangida na Mheshimiwa Goshiali.
Lakini vile unavyokwenda hapa, hata mambo ya chama naona yatakatalika hapa.
Sikizeni mwingine huyu.
Manake nasikia sijui kesho kutwa ati.
Ndio niliwaambia mimi ODM na UDA hakuna tena. Mumesikia Mheshimiwa Harub Kadri. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tumekwisha kwisha kabisa. Mimi nawaambia ndugu zanguni, Mombasa hii inaitwa finito la muzika. Na mimi nawaambia vijana kwamba Mheshimiwa Raila Odinga msikae naye. Hii mazungumzo ni feki kwa sababu wanataka kutoa raia chambo. Kwa hiyo 227 watu waitoe serikali iliyoko mamlakani kupitia kura. Kitu cha mwisho ndugu zangu ni kwamba mimi nashangaa na ndugu yangu mbunge wa ambaye anataka ubunge Lulu Hassan. Yale tuliyoyaona anarejelea yale yale masala ya kina Ali Hassan Joho, Lulu Hassan, ya kuleta ngoma. Sasa sisi tunashangaa leo Lulu Hassan tulimwambia viwanja vya kukodisha. Umemsikia Mheshimiwa Harub Kadri akisema nini kuhusu viwanja? Leo kama viwanja vyenyewe vya kukodisha Lulu Hassan leo wajafanyisha watu ngoma, waturegesha kule kule kwa kina Ali Hassan Joho kucheza ngoma. Lulu, tafutia vijana ajira, si hizi michezo yenu hii ikisha kusha election hakuna tena michezo. Vijana wanahitaji nyenzo. Wewe Lulu vipi boss? Sisi tunakwambia Lulu, kama kweli wewe wataka ubunge wa Mvita, tangaza rasmi wataka ubunge wa Mvita, uache pang'ang'a. Sisi tuna mambo tukikufungulia Lulu, mimi nakwambia hii Mombasa sijui itakuwa vipi na siasa itakuwa kotamu. Mimi nakwambia kama kuna mkono wa serikali nyuma, Lulu tumia, lakini ukiacha kazi yako tangaza ubunge rasmi. Lulu, hakujawahi kuwa na mbunge ambaye si mwanathi ndani ya Mvita. Lakini mimi nawaambia mbunge atakayekuja ndani ya Mvita, Mheshimiwa Omar Shalo ndiye anayestahili kwa mbunge wa Mvita, sio Lulu. Lulu from nowhere. Lulu ni mtu ambaye from nowhere. Mimi na challenge, tuko na historia yake Lulu sisi, lakini acha kugeresha watu na mipira. Wewe usimame Mvita, mumeo asimame Kwale. Yale yale tuliona ndani ya Jomvu ya mbunge Kajembe na mtoto wake, ndio hao mwaregelea Lulu na Rashid Abdalla. Mimi nawaambia mupati ngo. Nyinyi pikieni watu mabiriani.
Lakini Lulu hakuja toka historia kindakindaki ndani ya Mvita kuchukuliwa na mtu from nowhere ubunge wa Mvita. Shukran sana.